Gusa kifua cha huyu mama, amepeleka mkono. Na yeye akapeleka mkono, akapeleka mkono. Ni mshirika wake, akakutana na lile dude. Nikajua kumbe hapa ni kweli. Nikamwambia sasa mchungaji, samahani kaniletee mkasi. Bwana Yesu atusaidie. Akatuma vijana pale wakaenda kuleta mkasi. Wakatafuta mkasi. Tukamchukua yule mama Mage tukamuita pale. Nikamwambia hebu kata. Tukapeleka mkasi tukalikata lile nani lidude. Kulitoa nje hivi tukakutana na jino la ngiri kubwa liko hivi. Mnafahamu yule ngiri yule ambaye jino lake linalala hivi. Kwa hiyo tukakutana naye amelifunga hapa. Kifuani limejaa Mkristo anaomba. Sasa yeye mapepo yamemwangusha pale. Akifanya hivi hata watu 50 20 hamna. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kila tukijaribu kumwombea, mimi mwenyewe akifanya yani kama kaupepo tunasikia fya kule. Akifanya hivi fya kule. Kama mchungaji hapa tunafanyaje? Tukatafuta vijana wenye nguvu. Akifanya hivi fya kule. Nikamwambia yule mama Margaret, nikamwambia huyu mpelekeni ofisini mvulieni nguo zote. Muangalie. Bwana Yesu atusaidie. Wakabeba, maana hiyo ni amri, ukishatamka umetamka. Wakambeba wakamuingiza kule private wa kina mama. Kwenda kuvua nguo wakakuta hapa kwenye kiuno ana ngozi ya simba. Inafundwa hapa, inafundwa hapa, inafundwa hapa, inafundwa hapa. Ndio maana alikuwa na mamlaka. Mkiona mtu ana mamlaka akikuangalia hivi wewe mwenyewe unahisi kutetemeka, sio kawaida. Kuna vitu wamejichangia. Wengine wanachangia kwenye ulimi, wengine wanachangia kwenye macho, wengine wanajichangia. Oh, anatafuta ufahari wa duniani. Bwana Yesu atusaidie. Tukakutana ngozi ya simba, wakaileta. Nikamwambia leteni, tukaweka hapa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Tukaleta pale. Tulipoleta pale tukamwambia yule mama, nikamwambia abaki pamoja na mume wake, maana na mume wake alikuwepo, alikuja kuokoka siku ile. Tukakutana na kile kizaazaa. Baadaye tukakutana naye, nikamwambia mama, samahani, nikamwambia chagua vitu hivi. Chagua kufa au kuishi. Tengeneza na Mungu au nitamke maneno ukafe. Akasema niko tayari kuokoka. Uko tayari kuokoka? Sasa zungumza mambo yote unayoyafanya. Akasema wazee, mnaiona ile nyumba ile? Mpaka kufikia mwezi fulani nilikuwa naua na watoto wote. Mimi ni mchawi. Bwana Yesu atusaidie. Mimi ni mchawi. Pale nyumbani kwangu kuna kitu, kuna mawe yale ya uganga yale ameyachimbia katikati ya boma lake, yani pale kwenye uwanjani kwake yako pale. Nikamwambia kalete. Akaleta mfuko, wallet zile mnazozitumia nyinyi wanaume, ilikuwa imetoboka hapa kati. Anasema hii ni chuma ulete, ana vishilingi ndani. Kwa anaenda baadaye, anaenda dukani. Akifika dukani, halo, hey, naomba pipi hapo ya shilingi 100. Anakupa. Sasa wewe unachukua unachanganya na hela. Kwa ukichukua ukichanganya na hela, hela zote zinamfuata yeye. Anaenda kwenye lile duka, anaenda kwenye duka lingine. Halo, anaomba shindano. Anakupa 100. Halo, hey, anunui vitu vikubwa. Naomba peremende. Anagawa 100 100. Kwa hiyo ye anaondoka nyumbani na mabilioni ya hela. Wewe ukienda nyumbani umeuza, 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 unaona hela yako. Huo ni saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga mahesabu na zihesabu na zihesabu na zihesabu. Unakuja kuhesabu asubuhi unakuta 300,000 hamna. Milioni 1 hamna. Sasa nani ameiba? Unaanza kuua na watoto. Hiyo watoto wangu mnanifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hali kuna miroho. Sasa kumbuka huyu yuko kanisani anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Anamtumikia shetani akiwa amekufa. Anafanya mambo yasiyofaa yeye akiwa ni marehemu. Alafu ni mwimbaji wa kwaya, mwenyekiti wa kina mama, ni kiongozi wa kijiji. Akitamka watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Akizungumza neno watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote kimya. Bwana Yesu asifiwe. Akizungumza neno watu wote kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio akaenda akaleta ule uchawi. Sasa nilipokuja kushangaa zaidi, Hadi ule udongo wa mama unaonunua ule, kumbe ni uchawi. Ule udongo unaouzwa ule wa 100 ule, kumbe watu wanalogea ule udongo. Akaenda kuleta, akasema huu udongo ndio nilikuwa naenda kuua ile familia. Unauaje? Akasema unaona hii nani? Alikuwa na mafuta ya kondoo. Sijawahi kuona, ndio niliona siku ile. Yamejaa chupa nyeupe. Anasema nachukua, nakata huu udongo, nachukua na mafuta ya kondoo haya, nachanganya, alafu naenda kumwaga, natamka maneno. Nyumba yote inamaliza. Na wote wanakufa bila kupona. Bwana Yesu atusaidie. Wote wanakufa bila kupona. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaanza kujifunza vitu pale. Bwana Yesu atusaidie. Unapozungumza kuokoka, ndio maana wanasema njia nyembamba nitaifuata, lakini iendayo uzimani. Maana yake njia unayotaka kumwona Mungu ni lazima ujizuie. Unakutana na changamoto nyingi. Bwana Yesu tusaidie. Sio njia rahisi yule mmoja. Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, njiani kuna miiba mingi, kutembea na Yesu huongoza safari, magumu huyo si njia rahisi ya kwenda mbinguni, njiani kuna miiba mingi, kutembea na Yesu huongoza safari, mawindo huyarahisisha. Bwana Yesu atusaidie. Manake njia ya kwenda mbinguni ni ngumu na imesongwa, mlango wake ni mwembamba. Ukitaka kumfuata Yesu ni lazima ujikane, ni lazima ujizuie. Ndio maana Yesu akamwambia yule mtu, akamwambia hivi, ukitaka kunifuata ubebe msalaba. Kwanza moja, ujikane, ujikane, alafu ubebe msalaba. Maana yake msalaba ni nini? Ukubaliane na changamoto za maisha utakaokutana nayo, ukubaliane na kila kitu utakachokutana naye katika safari. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Changamoto utakazokutana nazo. Kwa hiyo watakatifu, tunapoitwa watakatifu, tujiangalie tusije tukaachwa. Changamoto ni nyingi. Maisha haya tunayoyaishi ni maisha ambayo yamesongwa, ni maisha ambayo shetani anafanya kazi halali usiku na mchana, anamtafuta ni nani, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya akili, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya familia, kwa njia ya watoto, kwa njia yani kila namna. Bwana Yesu atusaidie. Njia imesonga. Bwana Yesu atusaidie. Kutembea huwezi kutembea kwa uhuru. Ukitembea kwa uhuru kuna kudondoka. Mawimbi yamesonga, mambo mengi yamefuata, njia imejaa misukosuko. Usipovumilia na kujikana, huwezi kutoboa mwana wa Mungu, huwezi kutoboa. Lakini yuko Yesu wa Nazareti, yuko mwana wa Mungu. Jipe moyo katika safari. Yesu tutamaliza katika safari tuliyoianzisha, tutamaliza muda sio mrefu. Yuwaje mwana wa Mungu, waliojiandaa watamlaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunatakiwa kuishi kwa uvumilivu, kuishi tukiwa tumekubali kufa. Bwana Yesu atusaidie. Tumekubali kufa, tusiwe hai katika mambo ya dunia, tuwe wafu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini tumekufa? Kwa sababu tunamtarajia Bwana wetu, tusije tukajichanganya, tusije tukaachwa. Msafiri anayosafiri mahali anawahi stendi, hata kama gari bado halijakaribia kuondoka, yeye anawahi ili asije akaachwa, hela yake isije kaingia, maana ameshalipa. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna kurudishiwa hela, na kama narudishiwa hela, labda ujiandae mapema, utoe taarifa mapema kabla ya masaa kadhaa, ili watafute abiria mwingine atakao cover ile nafasi yako. Bwana Yesu atusaidie. Naye kuna asilimia zinakatwa. Kwa nini? Kwa sababu umeahirisha safari. Bwana Yesu atusaidie.
Labda kama nikubadilisha tiketi, sasa hivi wanakubali. Unaenda tu unabadilishiwa siku, bwana leo nimekwama nitaenda siku fulani, sio kupewa hela. Bwana Yesu atusaidie. Wanasema sawa, anatafuta mtu mwingine anamweka pale. Kwa hiyo wewe siku yako ikifika unaondoka. Bwana Yesu atusaidie. Ni lazima uwe mnyenyekevu katika safari ya kumhudumia. Watumishi wa Mungu, Yesu anakuja, parapanda litalia, kanisa litanyakuliwa. Bwana Yesu atusaidie.